Mara baada ya kupata taarifa hiyo kutoka huko mkoani Manyara, na sasa turejee moja kwa moja jijini Dar es Salaam ambapo katika kutambua umuhimu na kazi kubwa zinazofanywa na madereva wa vyombo maarufu kama bodaboda katika jimbo la Segerea, mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Bonnah Kamoli amefanya mkutano na madereva hao ikiwa lengo ni kusikiliza changamoto zao na kuzifanyia na kuzitafutia ufumbuzi. Kwa taarifa zaidi tukaisikilize taarifa hii ambapo mwanahabari wetu Alfred Sindani anatujuza kwa undani.
Akizungumza katika mkutano huo ambao umefanyika katika kata ya Liwiti, ambapo umewakutanisha madereva wa vyombo vya usafirishaji maarufu kama bodaboda katika baadhi ya maeneo ndani ya jimbo la Segerea kwa lengo la kutambua kero mbalimbali kwa madereva hao, huku mgeni rasmi akiwa mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo. Mheshimiwa Bonnah amewataka bodaboda hao kuunda vikundi ili waweze kupatiwa mikopo waweze kujikwamua kiuchumi, na hapa anafafanua lengo la kukutana na madereva hao.
Ameongelea hapa kuhusiana na changamoto ambazo zimekuwepo hapa, lakini mimi ni kikao changu cha nne au cha tano kufanya na viongozi wetu wa bodaboda. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya ya Ilala, tulishawahi kufanya mikutano yetu katika kata yetu Liwiti, lakini baadaye tulifanya Vingunguti na tulishawahi kufanya Kimanga, vikao mbalimbali ambavyo vinahusiana na masuala ambayo yanaendana na usafirishaji kwa hawa maafisa wetu wa usafirishaji. Na mambo ambayo mimi ningehimiza ni kuwa tuko kwenye programu ya kuunda vikundi ili waweze kupata mikopo. Na nikwambie tu kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, vikundi viliundwa na baada ya kuunda vikundi kuna baadhi walishapata. Kwa sababu hapa tuko kata tatu, kuna hapa tuko Liwiti, Tabata pamoja na Kimanga, lakini kata zingine Segerea na kata zingine pia huwa tunakutana nao na wengine baadhi walishapata. Mfano kama Segerea, wakati tumeunda vikundi wakati ule kwenye mchakato walishawahi kupata bajaji, wenyewe walikuwa wanahitaji bajaji, na mimi nilikuwa nimeshauri sana watakapopata hizo pesa zao sio tu kwa ajili ya bodaboda, kwa ajili ya mambo mengine, na baadhi ya watu wengine walishapata. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa kuna changamoto. Changamoto hiyo ipo kwangu pamoja na fikiri na viongozi, baada ya kusimamisha mikopo ya 10%, kwa sababu hawa watu wote unaowaona hapa walishaweka vikundi na watu wote hapa walikuwa wanasubiri mikopo, lakini baada ya kusimamishwa mikopo ya 10% kumekuwa na changamoto sana. Kwanza wengine wanajua haitarudi, lakini pia na kuna wengine ambao tayari walikuwa wamekaa muda mrefu wakisubiri hiyo mikopo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo amewatoa hofu madereva hao, huku akisema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuwajali bodaboda hao.
Leo hii kule ambapo ulikuwa unaambiwa huruhusiwi kuingia, kuna vituo vya nini? Nani amekataliwa hapa jioni kwenda kuchukua watu kule? Yupo? Nani amepigwa fimbo siku hizi kwenye traffic light? Maana yake serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea kuwajali kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge. Jipigeni makofi. Mheshimiwa mbunge, unafanya kazi kubwa hapa, umemsaidia na Mheshimiwa Rais. Hii huduma yote hawa hapa wanafanya. Mimi kama mkuu wa wilaya siwezi kukuangusha, ila tu na ninyi msiniangushe. Tuwekeane na nadhiri ya kuendelea kushirikiana. Sasa ili tuendelee kushirikiana vizuri na ili sisi serikali tuendelee kukujali, amesema pale, lazima tuendelee kujali vituo vyenu kwa kushirikiana na watendaji halmashauri. Lazima tuje tuwatambue kwenye vituo vyenu, ndio ushirikiano.
Sawa? Lakini vituo sisi na ninyi ndio tunasema kituo chetu kitakuwa wapi? Hapa. Alafu sisi kama halmashauri, kwa sababu tutakuwa na mkataba na wewe, tuna wajibu wa kujengea nini? Shedi. Tutakachofanya ni kuamua kama parking ya pikipiki itakuwa kule, haiwezekani, tunaenda upande ambao tunakubaliana, tunaweka shedi. Ninyi ni vituo kama vya basi vinavyofahamika na watu wengine. La kwanza hilo ni kwamba tayari serikali na wewe tunatambuana. La pili, kutambuana ni pamoja na kufuatilia na kusimamia sheria na taratibu mbalimbali. Niwashukuru na kuwapongeza wengi mna leseni ya LATRA, wengi wenu, uongo, na wengi mna leseni, ila wako ambao hawana. Sasa tuende tukakate leseni, twende tukaendelee na LATRA, ila tunaenda taratibu taratibu kulingana na nini? Na uwezo.
Ni taarifa hiyo Dar es Salaam ambayo tumehabarishwa na mwanahabari wetu Alfred Sindani.